Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize bwana amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na situation ambayo alikuwa ameiexpose siku ya jana ili kuweka mambo yake sawa, kwa sababu kwa upande wake bwana Harmonize amedai kwamba issue za yeye kuonekana mbaya kila siku maana Diamond amekuwa kama vile akimpambanisha au akimchonganisha na watu kwa kuonyesha kwamba yeye hana fadhila na vitu vingine kama hivyo, wakati ameshamlipa. Na sio tu kwamba amemlipa, pia vile vile ni kwamba Diamond bwana amekuwa akimfanyia figisu kwa muda mrefu sana low key, lakini kwenye public huko mitandaoni anasema kwamba anakuja anamfanya Harmonize aonekane ni mtu mbaya. Sasa kwa mujibu wake yeye mwenyewe Harmonize bwana ameelezea tena ujumbe mwingine kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu mmoja kati ya watu ambao wameonekana kwamba watakuja kuwa victim kwa kitu ambacho amekisema Harmonize ni Diamond ambaye ana deserve kuwa hivyo, lakini mtu mwingine kwa mujibu wa Harmonize lakini mtu mwingine ni Rayvanny ambaye alikuwa amevujisha jana sauti akiwa anaongea naye, na ile sauti ilikuwa kidogo inaweza ikawa imemharibia situation nzima Rayvanny pale Wasafi. So Harmonize bwana ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameandika kwamba my favorite artist you brother Ray. Baada ya kupita muda kidogo akajisahau, akaanza kuongea vibaya ili kujitengenezea nafasi kwenye timu yake. Kwa busara zangu fupi nikaona haina haja ya jamii kujua kwamba kuwa voice note zake kwa busara zangu fupi nikajua kwamba kuna voice note zake. Ukizingatia kila alichokuwa anaongea ni ukweli, nikatamani tu yeye mwenyewe ajue, huenda ataacha kuongea vibaya na kuzikimbilia ndoto zake. Ikabidi nimpigie rafiki yake wa karibu producer Rashdon, nikamwambia kaka, ongea na mwanao aachane na hizi mambo. Nikamsikilizisha dakika moja, nikamwambia nisingependa kumharibia kama anavyoniharibia. Baada ya kupata taarifa akanipigia zaidi ya mara 5, sikupokea kwa sababu hakukuwa na haja ya mimi na yeye kuongea kwa kipindi hicho. Ikabidi ampigie meneja wa Ibra ambaye anafahamika kwa jina la Jose wa Mipango, akawa anamuomba kuongea na mimi nisivujishe hizo voice note, kitu ambacho sikuwahi kufikiria kwa sababu kila alichosema ni cha ukweli na alikuwa upande wangu 100%. Uzuri Jose wa Mipango alimrekoda, mkitaka na hiyo naweza wapatia pia. Baada ya kuona imeshindikana, akaona njia pekee ni kuwahi kufanya mahojiano na Dizzim Online na Wasafi na kusema kuwa alikuwa anawamaindi wakina Wabutale Diamond team yote, ila amegundua mimi natuma watu. Kumbuka na hiyo voice miaka 3 nimeweka wazi leo baada ya kuona natengenezewa ubaya kila siku. Love everybody, shinda game zako nishinde zangu. So hicho ndo kitu ambacho ameandika Harmonize Konde Boy. So ni kwamba Harmonize bwana, ni kwamba kumbe kuna yeye kila kitu anachokifanya in short ni kwamba lazima yani amejipanga, ni mtu ambaye amejipanga, na inaonyesha kwamba kila kitu ambacho anakifanya bwana lazima kiende kwenye record. Kwa mfano alivyoongea na Harmonize, alivyoongea na Rayvanny the way back ilirekodiwa, lakini kwa bahati mbaya ni Sara mpenzi wake aliweka tape, aliweka record system kwenye simu yake ili awe anasikiliza conversation zote za Harmonize. Lakini pia vile vile ni kwamba ukiangalia Kwa upande mwingine pia mtu mzima Rayvanny pia alikuwa anatafuta suluhu, alikuwa anataka kuongea na Harmonize, lakini Harmonize alikataa kuongea naye kwa sababu hakuona sababu. Lakini Rayvanny kwa hiyo akawahi kwenda kufanya interview Wasafi na Dizim akaweka mambo sawa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo sasa. Ye mwenyewe Harmonize ameamua kuzivujisha, na unaambiwa kwamba hiyo voice note ambayo Rayvanny alikuwa anaongea haina dakika 40, lakini kuna nyingine tena ambayo amempigia meneja wa Ibra ambaye anafahamika kwa jina la Jose wa Mipango, na yenyewe pia ipo, na Harmonize ameahidi kwamba anataka kuivujisha. Lakini pia sio hivyo tu, Harmonize pia ameahidi kwamba anataka kuvujisha mpaka kuna hii voice note, kuna video ya ugomvi kati ya Harmonize na Diamond kuhusiana na issue ya collab ya Burna Boy, na yenyewe pia alisema kwamba aliahidi kwamba atavujisha siku ya jana saa 2 usiku, lakini hajaivujisha. So tunasikilizia kwamba kuna kipi tena kingine. Kwa hiyo kama wenyewe WCB wataendelea kumchokonoa chokonoa Harmonize kwa namna moja au nyingine, inaonyesha kwamba hivi vitu vyote alivyovisema vitawekwa bayana na mambo yatakuwa ni moto zaidi. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea kwa sasa. Huo ndio ujumbe wa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo page nyingi pia zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapo imeandika kwamba bwana Harmonize anasema Rayvanny alienda kufanya interview Wasafi kujihami, na pia vile vile anasema kama mnataka voice note alizompigia meneja anazo. Makonde ya kurupuki ana mafaili mpaka watu wanaogopa. So hicho ndio kitu ambacho kime happen bwana. Watu wamekuja kuweka maoni yao sasa. Watu kibao wamekuja kuweka comments zao kuhusiana na hii situation inavyoendelea. Kuna huyu anaitwa Bahati Memes amesema kwamba bwana hapo ni mwisho sasa. Huyu hapa anaitwa Dizo Boy Classic amesema kwamba bwana Dum Makonde kapagawa. So anataka Rayvanny naye achukiwe na Wasafi au. Kuna jamaa hapa anaitwa DJ Rahida amesema kwamba bwana kwani hujamaliza jana Ray, ongeza dawa. Kuna mtu anaitwa Ramadhan Masud 5623 amesema kwamba jana alisema ataongea yote, sasa mbona nusu nusu? Kuna mtu hapa anaitwa Kibona 85 amesema bwana malipo ni hapa hapa duniani. Akumbuke na yeye pia ana wasanii pia, hajui kesho yake na yeye watamuumbua vile vile. Kuna jamaa mwingine amesema bwana kweli huu ni muda wa jeshi, anaitwa official Kabonga. Kuna mtu hapa anaitwa The Ghost 2014 amesema kwamba bwana subiri ayamalize bora aeke subiri ayamalize bora aweke akiba. Wesi unamjua mtoto wa Kimanyema, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Eri Samuel Official amesema kwamba huyu ndiye jeshi bwana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sharifa Ndago amesema kwamba bwana Hamo atapike tutasafisha tu, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Miss Karin 25 amesema kwamba mambo makubwa nyie, watauana hawa watu jamani, da, ameandika hivyo. So ni kwamba kweli mambo yamekuwa makubwa, lakini nawe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumzia je hii situation inayoendelea. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.